Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe
Najikuta najitetea sababu napata kinoni kila upande.
Vipi?
Aisee, hapa
Boda boda ulipewa gari uende ukafuate mtoto. Mtoto yuko wapi? Gari liko wapi? Unadai maji.
yani hapa ndo sasa nimeamua nikutafute wewe, sawa? Kamwelezee dada yako.
Hujanitafuta, nilikuwa natoka ndani na mishe zangu. Yaani wewe hujanitafuta.
E, sawa, yani kamwambie dada yako kwamba sawa, lile gari bahati mbaya lenyewe limegongana na mti hivi pa, kile cha mbele kikafunguka hivi. Kwa kamwelezee, naomba kamwelezee huko ndani.
Yaani nisikilize, yaani ngoja, sina busara, nisikilize.
Ndio maana nimekutafuta wewe mtu mwenye busara.
Yaani gari lenyewe limeamua kugonga mti, limejiwasha, limejiingiza gia.
Ehe. Ah ah. Wewe kwani hujui ajali? Yaani limebamiza hivi kwenye mti pa. Kwa nimelipewa kwa fundi, kwa ndio maana nimekuja. Ni wewe utamuelezea sawa?
Kwamba mtu haya, mtoto yuko wapi?
Kama hivyo sasa kudanganya, haya angalia. Si hapa nimepeleka kwa fundi hapa. Hapa sasa mimi ningejipeleka mwenyewe hapa nani?
Jamani, hili gari unavyoiona hili gari hili si umeligonga hilo kwenye mti.
mobali na nga Kasongo mbona wewe
Ah, limejigonga lenyewe ndio maana nasema kaongee naye.
Gari haliwezi likajigonga lenyewe. Wewe ni mtu mzima, una akili timamu. Gari lilivyoharibika hivi liko wapi? Gari lilivyoharibika hivi, haya, mtoto yuko wapi? Gari limeharibika hivi, mtoto yuko wapi? Unakuja wewe na bodaboda.
Continue. Sijimani. Mtoto si ameng'ang'ania mwenyewe.
Anafanyeje?
Kang'ang'ania, kaiwa kanaendesha kenyewe ndio hivyo kamebamiza hivi pa. Bahati mbaya. Ila ni bahati mbaya kwa kweli. Yeye mwenyewe mtoto hakupenda itokee hivyo.
Hebu samani.
Nishakusamee bwana. Ila sijui hata niliwekeje hivi.
Yaani wewe mtoto mdogo wa miaka 3 ameng'ang'ania gari na umempa ameendesha.
Ah ah. Wewe uliniambia kae katoto inabidi kasilie, kanaitwa ka Bright kasilie, sawa. Sasa kwa kanalilia atakaendesha anko.
Kasongo yeye mobali na nga.
Nikapatia usukani kakaanza kuendesha hivi.
Hivi una akili timamu unachokiongea? Eti ataka endesha anko, ukampatia mtoto gari akaendesha.
Mtoto sikang'ang'ania mwenyewe. Kuna maswali madogo yani.
Haya, yuko wapi? Yuko wapi mtoto mdogo? Watu wanamtafuta ale, nani, wanajua unakuja sasa hivi ale.
Haya. Gari kwanza nimelipewa kwa nani, kwa VN Subaru. Si ilikuwa Subaru ile hapo ataitengeneza sasa atarudisha. Si hapa. Wewe unasema sijaenda si hapa. Hapa si VN Subaru hapa.
Haya sawa, ni Subaru. Mtoto
Haya, katoto si kamegoma kupumua, kabishi kale. Nikasema mimi nakuacha, nikachukua boda nikaja.
kamegoma kupumua, yani vipi?
Kamekataa kupumua.
Wewe umeua
Hello. Nimuuaje tena jamani?
mtoto, amepata ajali, amefariki.
Ah, alikuwa anaendesha mwenyewe.
Anaende nipime mimi trafiki, wewe unafungwa.
Twende ukapime ajali uone.
Dada akijua mtoto wake umempa gari amefariki. Mimi ni swala, mimi simo ndugu yangu.
Ndio nasema twende saizi.
Wapi?
Mimi ndio maana nimeamua kwa mkweli, kusema kweli kipenzi cha Mungu, twende mahakamani. Sawa, ukaambia watu wa mahakamani kwamba huyu jamaa ni ndugu yangu, jamaa yangu.
Kwamba mimi sina undugu na wewe, hilo la kwanza, sikujui.
Ah ah.
Wewe umeajiriwa tu hapa, uchukue gari upeleke mtoto, sikujui. Alafu kingine wewe unafungwa. Yaani kusema ukweli mahakamani sio kwamba wewe utapona.
Ah ah. Tunaambia kwamba cha kwanza tulionea huruma gari, tukaipeleka kwa fundi VN Subaru Salasala.
Cha pili.
Cha pili, yule mtoto ambaye kataa kupumua tukamwacha kule. Kwa labda tukamchukue saizi, afu kwenye mahakama utasimama kama shahidi.
Kivipi?
Tukishinda kesi kitakachopatikana tunagawana pasu kwa pasu.
Acha ujinga huu. Yaani hapo nani sasa kulipe? Mahakama ndio kulipe na umeua. Wewe bwana jela.
Si unawaelezea kwa sababu mimi sikiza.
Yaani hivi wewe ngoja nimwite tu dada, wewe bwana jela, eh?
Kwani usasemaga mnyonge mnyongeni afu haki yake acheni aende nayo.
Yaani kwa kitendo cha kumpa tu mtoto gari sio mnyonge mnyongeni yake. Yaani wewe unanyongwa na haki uende nayo kokote, labda kabrini. Ngoja nimwite dada, umeshaua mtoto.
Jamani, hivi kwa tunafanyana hivi?
Eh?
Hii kesi kweli huna cha kunisaidia kweli?
Jamani.
Ibebe kama yako.
Na ibebaje kama yangu umeua, mimi nibebe kesi kama yangu?
Yule mtoto sio kwamba amekufa, kama kataa tu kupumua.
Eh. Ndo kamekufa, kamekataa kupumua, ndo kamekufa.
Sio ubishi wa Bright. Kakataa tu kupumua. Kina kajua ka Bright kana michezo.
Wewe unaenda jela.
Nimekafanya hivi. Kakataa kupumua. Na kafanya hivi, kanakataa kupumua. Na kafanya tena hivi, akamwambia Bright pumua, kanakataa.
Na nitasemaje kwa hii kesi naye hakimu atafanyia hivi. Wewe taja ukweli, sema ukweli, sema ukweli huku unaingia jela.
Afu nakuita shahidi yangu.
Shahidi mimi naamini fanya hivi na hakimu. Ni wewe utafanya hivyo kama uko unafanya bribe.
Le monde part en couille.